Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Utamaduni wa samaki kwa ngono umedumu kwa muda mrefu katika jamii za pwani za Ziwa Victoria, hasa eneo la Luanda Kotieno. Tukio hili la kihistoria limechangia pakubwa ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Muthoni Brenda, hatua mpya za kijamii na bora sasa zinachukuliwa kupambana na tabia hii, zikilenga kulinda wanawake na kuhakikisha fursa sawa katika biashara ya samaki.
Wanawake katika jamii za Ziwa Victoria, hasa eneo la Luanda, wamekuwa wakihusika na utamaduni wa samaki kwa ngono kwa muda mrefu. Utamaduni huu huhusisha mahusiano ya ngono kati ya wanawake wanaofanya biashara ya kuuza samaki na wavuvi. Wanawake kwa kawaida wanatawala katika uuzaji wa samaki, lakini wanapata uafikiaji mdogo wa ala za uvuvi, hali inayowalazimisha wengi kuingia katika makubaliano haya hatarishi ili kupata hisa za kuuza. Utamaduni huu umekita mizizi hapa kiasi kwamba wakazi waliutengenezea jina katika lugha yao ya asili na kuita utamaduni huu Jaboya. Lakini sasa hatua za kijamii zinachukuliwa kukomesha hulka hii.
Repeat after me, there is no fish for sex. There is no fish for sex.
Mapema leo katika eneo la Luanda, shirika la Shining Hope for Communities limehusisha wakazi katika mashindano ya uendeshaji boti ambayo ni mojawapo ya hatua za kipekee za kupambana na utamaduni wa Jaboya.
Tunahimiza wavuvi, tunawahimiza sana wanawake ama wasichana wakikuja baharini kutafuta omena ama samaki, tafadhali ninawasihi wapatieni samaki, usichukue samaki unabadilisha na suruali.
Not to take advantage of them is not good.
Wavuvi wameombwa kutoa samaki kwa njia ya haki na kuepuka utamaduni huu ambao umechangia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Utafiti wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Sugu uliotolewa hivi majuzi unaashiria kuwa maambukizi ya ukimwi katika jamii zinazoishi karibu na ziwa ni takriban 26.2, kiwango ambacho ni kikubwa.
Na huyu mwenye ameleta hichi kipao, please, please, thank you and may God bless you. Another day, bring like that. Amen.
Wanawake takriban 127,000 katika eneo la Nyanza wanahusiana moja kwa moja na biashara ya samaki, wengi wakikabiliwa na shinikizo la kushiriki katika utamaduni huu hatari. Lakini sasa hatua zimeanza kupambana na tabia hii hatari, zikilenga kulinda wanawake, kuhakikisha fursa sawa katika biashara ya samaki na kupunguza maambukizi ya ukimwi katika eneo hili. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.